Ijue thamani yako. Kuna kauli inasema, thamani ya mtu si jinsi anavyoonekana, bali thamani ya mtu ni kile kilichopo ndani yake. Kauli hii ina maana kubwa sana inayoweza kumfanya mtu ajitambue yeye ni nani mbele ya Mungu na mbele za watu. Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, alimfahamu yeye ni nani, yani alimjua tangu mwanzo, na kabla hajazaliwa alimtakasa. Alimtaka kila mwanadamu kuwa mtu fulani. Lakini hata ukiachana na imani za kidini, ukweli ni kwamba kwa kila mwanadamu, kila mmoja wetu ana kipaji cha kipekee ndani yake, kitu ambacho ni maalum kwake na kinachoweza kubadilisha maisha yake na ya watu wengine wale wote wanaomzunguka. Falsafa inasema tunashindwa kuona thamani yetu kwa sababu tunatazama nje, si ndani yetu. Huwezi kujua nguvu yako kwa kuangalia mwili wako, mali zako au umaarufu wako. Thamani yako ipo katika moyo wako, akili yako na ndoto zako. Huwezi kujidharau wala kukata tamaa ukijua thamani yako na ukajiamini ya kuwa wewe ni nani. Albert Einstein anasema, kila mtu ni tofauti, kila mtu ana nguvu zake za kipekee. Kwa hali yoyote, maneno yoyote, wala unyanyasaji wa aina yoyote usiweze kukupunguza thamani yako. Kila unapoanguka na unapopigwa chini ni fursa ya kujitambua zaidi, kushikilia ndoto zako na kuchukua hatua kwa ujasiri. Mfano, mtu anaweza kuonekana hafai kwa wengine, lakini ndoto yake ya moyo wake na jitihada zake ni za thamani ya hali ya juu na ni vitu halisi kulingana na yeye mwenyewe anavyojithamini. Ndugu yangu, nikushauri kitu kimoja tu. Tafuta kujua kweli wewe ni nani. Tafuta kile kilicho ndani yako. Usikalie kuishi tu kwa sababu uko duniani. Ishi ukiwa unajua umekuja kufanya nini. Jitambue. Ukiijua thamani yako, hutajidharau, hutakata tamaa, utakuwa jasiri na utaweza kubadilisha maisha yako na ya wengine, ya wale wote walioko karibu yako. Hivyo basi, tumalizie ya kwamba msingi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Jitambue, jithamini na kila siku jitahidi kufanya kidogo chochote cha kuongeza thamani yako au kuonyesha thamani yako kwa watu wengine na kwa nafsi yako pia. Hii ni Fahamu na Elewa TV. Mwandishi na mchambuzi ni Pascal Nombo. Tafadhali usisahau kusubscribe na kucomment.